But school has refused to provide us with buses, with transportation to leave this place. We know about like almost 50 students that have left from this Sumy to go to Poltava. At any amount, we do not care. But they have left. Now they have decided to go and block that route. At this point, I don't know what is going on, and we are not going to be used as bait. Please, let us go. Please, let us go. We do not want to be a part of your war. Please, thank you very much.
All right, like I really had a very bad ordeal today, very bad, because the last explosion that happened took place close to my house. Funny enough, I was just in my kitchen trying to prepare something. I saw how my house shook. Like I ran away from the kitchen, and it's been very traumatizing. Trust me, you don't want to experience it. I'm just in the room, I'm alone. At every sound, I shiver. At every noise, I quake. Like it's very bad. All we are asking is, can we cease fire and let the students of Sumy move? Yes. Like everywhere is blocked. There is just something fishy about this whole thing. I can't please. Please, we are calling on everybody to help get a lot of us out. We are many here. We are stranded and we are stuck. We appeal to you. Please help us. Thank you.
I saw, like, if you saw what I saw, you know that us, any single minute, every single second we spend here is a danger to the life of every single one of us.
Nigerian students.
Great.
Please, what do we want?
We want to go home.
What do we want?
We want to go home.
Can you share your experiences? Can you share your experiences?
Okay.
Let them know.
See, we have nothing to do with this war. We have nothing at all to do with this war. Early this morning, 5 a.m., 4 a.m., we were woken up with how many bombs? 6. It was 6. I counted each and every one of them. 6. Next thing, we want to go home. And they are telling us, first of all, they increase the price of taxi. Who pays almost 2 million naira to go back to Poltava, a 2-hour journey? Anybody that is hearing this, from Kaduna to Abuja, 2 hours. You are telling me to pay a million naira. That is not all. We said, okay, we are going to pay it. Now you have locked us in this hostel. Why? No, seriously, guys, what did we do wrong?
Nothing.
What did we do wrong?
Nothing.
We just came to study medicine. We haven't showered in 3 days.
Yes.
There's no light in the hostel.
Zaidi ya hapa. Sawa. Tutakachofanya, tutatoa wanaume wanawake watatu, mwanamume mmoja, tusubiriane hapo. Wanatupeleka gari inaenda kuchukua wengine. Ukishafika hapo, kilomita za 26 au 40 tunazunguka. Huko tunapokwenda sasa, tumeshawasiliana na ubalozi wetu, balozi wetu tunajua tayari, tutatafuta, tutachukua hapo namba, tutachukua ngapi, watakuja kutuchukua wao. Tutafika sehemu tutakuwa tayari tunawaruhusu. Waruhusu tutakuwa taarifa, tutaondoka. Wenzetu walikuwa 15, 15 wakatembea. Sisi tunaenda kujua kwa 20, 26. Na anasema hapa, naangalia kama kupeleka zaidi ya 26, 30, 40. Wanaume watatu, mwanamume mmoja, tunasubiriana. Wanaume watatu, wanaume tunasubiriana. Wanawake 80. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Kuna mtu mwenye swali? Kuna pingamizi?
Hapana.
Hakuna, si ndio? Tuombeni Mungu, inshallah tutafika salama. Tunaanza safari sasa hivi. Dua, kila mtu asali, tunamuomba Mungu na tunafanikiwa kwa wote. Sawa? Sawa. Huko ilikuwa bado kilomita wanaenda kuna dada wanaenda. Huko tayari kote kumeblokiwa. Mamoto na kila kitu. Wenzetu sasa hivi wanarudi. Zungusha kamera tuone sote sisi wanataka kutufanya hapa nyama. Wenzetu sasa wanarudi. Hatuna njia nyingine. Sasa kufanya turudini nyumbani. Ndio kilichobakia kwa sasa. Kama nataka kutua basi watuue. Na kama utaweza kupata gari ya kwenda Poltava, tunaruhusu aondoke. Yoyote atakayepata gari ya kwenda Poltava tunaruhusu aondoke. Huko ameshatu block tayari, hatuwezi kutoka. Na jana tulikuwa tumeshatangaziwa na hawa Sumy sijui na nani wenzao wote kwamba leo tunaondoka. Saa 6 wanakuja kutuambia habari nyingine. Walikuwa tumeshaita magari, gari za watu 10, gari za watu 8, kwa tulipotoka watu karibia watu 20, 30. Wametuzuia na nyingine wote na kabla yote ni mazuia hapa, msite gari. Kwa kuaminisha 99% serikali yetu na hawa na wao chuo wote tunaondoka leo. Taarifa imekuja hiyo ya kipumbavu, sisi tumechanganyikiwa. Jamani, hatuna cha kukifanya. Serikali na watu wengine mnaohusika na haya mambo, roho zetu ziko kwenu. Tumechoka. Tunaomba mtusaidie. Kitachobaki sasa hivi inabidi tutoke hapa. Hakuna kitu kifanyika, inabidi kesho tutoke tuende Poltava, tutatembea. Maana tuna msaada wote mpaka sasa hivi tumechoka. Angalia hawa watu wote. Tuangalieni hapa. Sasa mnataka tufanye nini?
Nataka tufanye nini? Naomba muongee na mamlaka husika, tumechoka. Hatulali. Rais Samia, naomba kufikie hii. Samia, naomba kwa mamangu tusaidie sana. Naomba Rais Samia tusaidie sana. Dr. Hussein Mwinyi tusaidie sana. Muje mtutoe huku, tumechoka. Hatulali, hatuli. Tumeamua kutoka wenyewe kutembea sasa. Tulijaribu kuwatoa wameshablokiwa, tunafanyaje huku? Naombeni sana mama zangu, baba zangu, mtutoe huku. Asanteni, naomba mtuombee sana.